Kitu ki tayari katika uwanja wa Kasarani ambako mkutano wa kinara wa ODM Raila Odinga wakizindua Azimio la Umoja utafanyika. Waandalizi wa hafla hiyo wametoa hakikisho kuwa mipangilio yote ya usalama wa afya imewekwa kwa wageni 60,000 wanaotarajiwa. Huyu hapa Stephen Letoo akiarifu zaidi.
Kinara wa chungwa Raila Odinga alifika katika uwanja wa Kasarani akiandamana na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, gavana wa Kisii James Ongwae na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Kufika kwao hapa ni kuhakikisha kuwa maandalizi yako barabara na uwanja wa Kasarani u tayari kwa mkutano wa kitaifa wa Azimio la Umoja.
All kind of people, we have invited them. Tomorrow is going to be the mother of all events in this country that has never been seen before. We are expecting a huge overflow. I'm sure we have invited 60,000 people, but we expect here more than 200,000 people.
Mapambo ya kila aina yakiwekwa hapa, bango za kumsifu Raila Odinga yakitapakaa uwanjani kutia nakshi.
The gates will be open from 3 a.m. in the morning because we expect our delegates to come from wide and far. So the gates will be open from 3 a.m. in the morning, God willing, and we expect by 9 o'clock, 10 o'clock, people are seated. And we expect the Prime Minister to arrive by 11:30, God willing.
Mtu asijaribu kubeba jiwe.
Kutatizika kiasi mapema asubuhi, lakini maafisa wa usalama wametangaza kuwa maafisa wa trafiki zaidi wameelekezwa kwenye barabara hiyo kuhakikisha kuwa hakuna msongamano wa magari.
The traffic flow along Thika Road is well taken care of. We will be having proper controls. We have traffic being assisted. We are assisted by the in charge of traffic Nairobi.
Hatimaye kumekucha kwa wafuasi wa Azimio la Umoja, kwani maandalizi katika uwanja wa Kasarani yamekamilika. Waandalizi wa sherehe ya kesho wakipita ya mwisho kuhakikisha kwamba ratiba imenyoka tua kabla ya sherehe hiyo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Kasarani, kaunti ya Nairobi.